Tukakutana kwa ajili ya kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumsalia na kumtangaza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tusimfanyie haya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba laulahu mahtadaina, lau kama si yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raha hii ambayo kwamba leo tutaiona ingelikuwa hatunayo. Tumepata raha hii na ladha hii ya utulivu wa moyo kwa sababu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kwamba alikuwa ni mzuri khalqan wa khuluqa, kwa umbo na tabia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ndio furaha ambazo kwamba zahitajika. Tuambiwa furaha ni aina mbili. Kuna furaha ambayo kwamba yadumu, furaha yenye kudumu duniani na kesho akhera, mpaka peponi tutakuwa nayo, tutaendelea nayo. Furaha kama hii ni furaha ambayo kwamba imefungamana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni furaha ambayo kwamba yadumu, na furaha ambayo kwamba yangatwe yenye kukatika ni furaha ambayo kwamba haikufungamana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Furaha kwa dhahiri yake tunaona ni furaha, lakini uhakika wake si furaha. Lakini hizi ndizo furaha zenye kudumu, na hizi ndio furaha ambazo kwamba tutazifurahikia hapa duniani na katika barzakh na kesho akhera. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa. Hatuwezi kukamilisha sifa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lau tutataka kuandika sifa zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuziendeleza, basi kama alivyonena mshairi kwamba zama zitaisha wa fi ma lam yusafi, na kutakuwa kuna mengine ambayo kwamba bado hajasifiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kiumbe bora zaidi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na basi ni bora katika kila kitu. Sisi juu yetu ni kudumisha mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nyoyo zetu na katika maisha yetu ya kila siku tunayoishi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe hayyun fi qulubina, awe hai katika nyoyo zetu, kikubwa awe hai katika majumba yetu, awe hai katika biashara zetu na kazi zetu, awe hai katika kila hatua ambayo kwamba twainua. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiyo njia yetu na ndiyo mwongozo wetu, na hiyo ndio kazi yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume tumeletewa kwa sababu ya kutuongoza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama nilivyosema, tukiwa tusoma maulidi na nyuma yake kuna kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kufuata sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ile raha na furaha yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa imekamilika. Nikimalizia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituombea hata sisi ambao kwamba tutakuja baada yake. Wakati mmoja amekaa na masahaba, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, laitani qabaltu ahbabi, natamani lau ningelikutana na vipenzi vangu. Masahaba wanakupa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakashtuka masahaba, Bwana Mtume asema natamani lau ningelipambana na nani? Na vipenzi vangu. Masahaba wakashtuka, sisi si vipenzi vako ya Rasulullah? Wakamuuliza, alasna ahbabaka ya Rasulullah? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawajibu. Na angalia ufasaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuambia kwa kuwa la, nyinyi si vipenzi vangu, basi aliwaambia antum ashabi, nyinyi ni rafiki zangu. Je, rafiki si kipenzi chako? Lakini ufasaha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kisha akawaambia, lakini vipenzi vangu ni wale ambao kwamba yatuna min ba'di, watakuja baada yangu mimi, ambao kwamba wataniamini na hawajaniona. Sallu ala nabii. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akituombea dua kila wakati. Wakati mmoja Nana Aisha amekaa mwangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amtizama uso wa Mtume wa tabasamu, umeng'ara, wapendeza. Akaona hii nafasi nipatilize kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwendea akamwambia, ya Rasulullah, nataka uniombee, namuona uko kwenye wakati mzuri, nataka uniombee. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua. Katika dua aliyomwombea akasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mola, msamehe Aisha madhambi ambayo kwamba ametangulia na atakaokuja. Katika dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika riwaya kuambiwa na Aisha akafurahika furaha kubwa mpaka akacheka mpaka kichwa chake kikaanguka katika mapaja yake kwa shida ya kufurahika na kucheka kwa sababu ya dua ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume amwangalia tuna na Aisha na kufurahi, kisha akamuita akamwambia, umefurahika? Akamwambia, vipi nisifurahi ya Rasulullah? Kwa dua umeniombea dua kubwa kubwa, kwa nini nisifurahi? Nitake nini jengine? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia neno hapo, akamwambia, hiyo ndiyo dua yangu kwa umati wangu katika kila swala. Hiyo ndiyo dua yangu kwa umati wangu katika kila swala. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitukumbuka, na sisi tukiyafanya haya, tukimswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kheri zarudi kwetu sisi. Siku amka kuzungumza isipokuwa ni kwa amri ya mzee wetu na shekhe wetu, na kutekeleza kupata kutabaruku na jalsa kubwa kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.